Zitakuwa bayana siri.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، إخوة الأعزاء، اتقوا الله سبحانه وتعالى حق التقوى، واعلموا أنكم بين يدي الله سبحانه وتعالى موقوفون، وعلى أعمالكم مجزيون ومحاسبون. يقول رب العزة والجلالة في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. صدق الله العلي العظيم. أحبائي وأحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فموضوعنا اليوم يتمحور إلى المقال الرأس المجروح من أسباب أخطاء لسانه. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu au rehma na amani mtukufu wa daraja, si mwingine naye ni kipenzi chetu Nabii Muhammadin. Ndugu zangu, ninakuhusieni lakini pia vile vile nakuhusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha lakini na kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, maudhui ya khutba yetu ya leo ni kama ifuatavyo: Rasul majruh min asbabi akhta'i lisanihi, kichwa kilojeruhiwa au chenye majeraha mara nyingi kinatokana na sababu zake kubwa zinazosababishwa na ulimi. Waswahili wana maneno wanasema, ulimi uliponza kichwa. Kwa hivyo basi, ili kichwa ambacho kinahifadhi kumbukumbu na memory nyingi za maalumati yako, mambo yako muhimu ambayo ndiyo diary yako amekupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndani yake kuna akili. Ili kichwa kisiweze kujeruhiwa na kiepukane na majeraha, ndugu zangu, hakuna budi kuustiri ulimi, kuuhifadhi ulimi. Usiseme jambo isipokuwa lile la sawasawa. Usiseme jambo la propaganda. Usiseme jambo ambalo huna uhakika nalo. Matokeo yake ukasababisha maafa kwa wasiostahiki, ukasababisha mifarakano kwa wale wapendanao, ukajenga chuki ndani ya nyumba, ndani ya nyumba ya ibada, ndani ya jamii na hata pengine ndani ya serikali au ndani ya taasisi, kutokana na ulimi ambao umewasha moto usioweza kuzimika.
Tunakumbuka katika historia ya Uislamu Qissatul Isra wal Miraj, safari ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, mara tu baada ya kupewa utume aliwakuta watu zinavutwa ndimi zao maili kadhaa na zinakatwa na mikasi, zinaota tena zinavutwa zinakatwa na mikasi, zinaota tena zinavutwa zinakatwa na mikasi. Nabii Muhammadin akamuuliza mwalimu wake aliyekuwa anamsindikiza katika hiyo safari yake, ma hadha ya Jibril, au man hadha ya Jibril, ni mtu wa sampuli gani huyu? Jibril akamjibu Nabii Muhammadi, hawa watakuja kuwa watu katika umati wako, watu waongo, wanaongopa kwa ndimi zao, kisha ule uongo ukasababisha marafiki kuwa madui, mke na mume wakaachana, wakawagawa watu au jamii kutumia ndimi zao, waongo. Lakini Nabii Muhammad katika safari hiyo hiyo akiwa na Jibril alayhi salam alijiona jigombe kubwa, tena gombe dume thaur, limetoka katika kitundu kama cha sindano. Gombe lile linashindwa kurudi kwenye kitundu kile. Nabii Muhammad hakuchoka kutaka ilmu na kutaka fatwa na kuuliza. Hujui, uliza. Ukielimishwa elimika basi, acha upasito, acha ujeuri, acha chuki binafsi. Akamuuliza Jibril, ma hadha ya Jibril, jambo gani hili? Akasema hawa watakuwa watu katika umati wako wewe Nabii Muhammad, watu wanaozusha maneno ya uzushi, fitna, watu wakaingia katika kuuana na kuvurugana. Lakini baadaye majuto mjukuu akawa anataka kuizima ile fitna, sasa hawezi. Ihfadh lisanak, linda ulimi wako. Ar-ra'sul majruh min asbabi akhta'i lisanihi, kichwa kilichojeruhiwa kimetokana na sababu ya makosa ya ulimi. Ulimi uliponza kichwa. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kulinda ulimi na kututaka sisi tunaposema mambo tuwe tuseme yale mambo ya kweli ya sawasawa, tuacheni chuki binafsi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatunadi katika sifa ya imani, ya ayyuhalladhina amanu, aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, eni ninyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini mnapomcha Allah semeni maneno ya kweli, maneno ya sawa sawa. Acheni uzushi, acheni uongo, acheni chuki binafsi, acheni kuwagawa watu, acheni. Mkifanya hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yuslih lakum a'malakum, ndipo mtaweza kufanikiwa katika mambo yenu. Mungu atakutengezeeni mambo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na Mungu kule kusema kwenu ukweli itakuwa ndio sababu ya ninyi kusamehewa mizigo ya madhambi yenu. Ukweli tu, ukweli Waswahili wanasema unamweka mtu huru. Ndugu zangu, haya leo tunayoyafanya kupitia social media, kucomment, kusubscribe, kucomment na kulike na kushare. Kama utakuwa umeshare na umelike na umesubscribe jambo la kiuongo, jambo la urongo, fitna, basi ujue wewe umejipalia makaa ya moto. Wewe ni masulun amama Allah, Utaulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu hicho ulichokicomment, kushare, kusubscribe na kulike, utaulizwa. Mwenyezi Mungu anatuambia katika suratu Bani Israil au suratul Isra aya nambari 36, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wala usifuatilie na kulishughulikia jambo ambalo wewe huna ujuzi nalo, ukawa kiherehere wa kueneza, kusambaza kitu ambacho huna ushahidi nacho. Inna samaa, hakika ya macho, inna samaa, hakika ya masikio, walbasara, na macho, walfuada, kifua, moyo, kullu ulaika, vyote hivyo, kana anhu mas'ula, vitaulizwa kwake yeye kutokana na kusambaza habari za uongo. Ndugu zangu Waislamu, Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kafaa bil mar'i ithman ayuhadditha bikulli ma sami'a, yamtosha mtu kuandikiwa na kupata madhambi kulike, kucomment na kushare na kuzungumza kila anachokisikia bila ya kuwa na ushahidi nacho. Ndio maana Mtume Muhammad akasema daa ma yaribuka ila ma la yaribuka, acha lile ambalo linalokutia shaka. Ukiona jambo una shaka nalo, hulielewi elewi, achana nalo. Acha kutotoa matamko, acha kutoa mawaraka, acha ila ma la yaribuka, liendee lile jambo ambalo halikutii shaka. Shika 50 zako. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'nihi, uzuri wa Uislamu wa mtu na ubora wake Uislamu wa mtu ni kuacha jambo lisilomhusu. Tuangalie wasia wa Mtume Muhammad kwa sahaba wake aliyemtuma aende Yaman, anayeitwa Muadh ibn Jabal. Alipomtuma akawe mufti kule nchi ya Yaman, Nabii Muhammad alimuuliza, fabima takdhi ya Muadh, ukienda Yaman wewe utahukumu kutumia jambo gani? Akasema bikitabillah, mimi hukumu zangu zote nitatumia maandiko ya Mungu, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambacho la yaatihi albatil, hakiingiwi na dosari, hakiingiwi, vyote vitakuwa na dosari, lakini si Qur'an. Nitahukumu kupitia kitabu cha Mungu. Akaambiwa fa in lam tajid, kama hukupata jambo kwenye Qur'ani mathalan au hujalielewa, akasema fa bisunnati rasulillah, nitatumia maneno ya Mtume Muhammad, kwa sababu yeye ndio kaja kuitafsiri, kuitranslation Qur'an. Nitatumia maneno sunna ya Mtume Muhammad. Haya, hujalikuta jambo kwenye maneno ya Mtume, utafanya nini? Kasema nitajitahidi kwa mtazamo wangu mwenyewe, wala siwezi kwenda mrama kupetuka. Atatumia ijmaa yake. Kipindi hicho ijmaa na kiasi bado, kwa sababu Nabii Muhammad alikuwa yuhai, masahaba wapo. Hajasema kwamba mimi nitakwenda kule niropoke tu lolote nitakalolisikia, elqila walqal, propaganda, nisambaze mambo ya kipumbavu pumbavu. Nitastick kwenye kitabu cha Mungu. Sijakuta katika maneno ya Mtume Muhammadi, sijakuta mimi mwenyewe nitakaa nitafakari kwa akili aliyonipa Mungu na hekima na busara, tatumia.
Huyu Muadh ibn Jabal, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomtaka fatwa Mtume alimtaka fatwa, hakutaka kuropoka kusema upuuzi upuuzi tu. Akamwambia, nifanye nini ewe Mtume ili niwe karibu na Mwenyezi Mungu? Mtume akamwambia fanya hivi na hivi, sijui swali swala tano, sijui funga, sijui swali usiku watu wamelala, sijui hivi na hivi. Akasema lingine lingine lingine. Anataka kujua mambo mazuri kutoka kwa Mtume Muhammad ili akiyafanya yawe yana uhakika, yasije kuwa mambo yenye madhara. Nabii Muhammad akamwambia Muadh ibn Jabal kwamba je, nisikujulishe ewe Muadh kinachomiliki mambo yote hayo niliyokwambia? Muadh ibn Jabal akamwambia Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwani ya Rasulullah, nijulishe. Mtume akamwambia, kufu alaika hadha, wa ashara ila lisani, jizuilie na huu. Akawashiria Mtume Muhammad ulimi wake kwamba jizuie sana na ulimi. Qult, Muadhi akaendelea kumuuliza Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bih, hivi Mtume sallallahu alayhi wasallama, sisi kweli tunaweza tukapatilizwa kwa yale tunayoyazungumza, tutahukumiwa kwayo na Mungu? Muadh ibn Jabal anamuuliza Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Nabii Muhammad akamjibu Muadhi, fakal thakalatka ummuka ya Muadh, akukose mama yako ewe Muadh. Tafsiri yake kwamba hasara iliyoje ewe Muadh ibn Jabal. Wa hal yakubu nnasa fi nnar ala wujuhihim, hivi huelewi kwamba watu watasunukizwa motoni kwa nyuso zao, kusukumiwa motoni, kuingizwa motoni, illa hasaidu alsinatihim, isipokuwa na kile kwa kile kilichovunwa na ndimi zao. Ulimi ndugu yangu wa kupeleka motoni asubuhi na mapema, kama tusipodhibiti na kuzitazama na kuchunga ndimi zetu. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, maana ya maneno haya, sisi ni Watanzania. Nisiseme Watanzania tu, niseme Watanzania halisi. Tunaishi katika nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haina dini. Ndio utake usitake, ndio hivyo hivyo, haina dini. Na ndio katiba ilivyo. Nikisema haina dini, kwa maana nchi hii haiongozwi kwa dini ya Uislamu, haiongozwi kwa Qur'an. Nchi hii haiongozwi kwa Bible, kwa Injili, haiongozwi kwa Taurati, haiongozwi kwa Zaburi, inaongozwa kwa katiba ya nchi yenyewe ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ila sisi wananchi tuna dini zetu, na serikali au nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa katiba yake imetupa uhuru wa kuabudu. Tuabudu dini zetu, tumepewa uhuru. Sasa isitupelekee sisi watu wa dini, na hasa nizungumze na viongozi wa dini, ule uhuru wetu wa kuabudu ukatupelekea sasa kuwanyima uhuru au kuinyima uhuru serikali yetu ambayo yeye yenyewe ndio imetupa uhuru wa kuabudu. Tutakuwa tumefanya makosa makubwa sana. Ikifika mahala hata viongozi wa dini leo tukaizuia serikali kufanya mambo yake ambayo inaona yenyewe kwa mujibu wa katiba na uongozi wake chini ya rais wake kwamba hili linafaa kwa maslahi ya taifa. Wewe uliopewa uhuru wa kuabudu ukalipinga, wewe nani? Wewe unatakiwa kutoa ushauri tu pale unapoona mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Nchi hii si ya dini ya watu fulani. Dini zote zina haki na nchi hii. Hii dini sio ya Roman Catholic, sio ya TEC, sio ya CCT, sio ya BAKWATA. Nchi ni ya Watanzania. Nchi hii ina mihimili mikuu mitatu. Nchi hii kuna serikali yenyewe na kila muhimili una kazi yake. Serikali yenyewe ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na rais wake. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akiwepo ndani ya nchi hii, lakini kuna rais wa Zanzibar. Hiyo ndio serikali na viongozi wengine waandamizi. Serikali kazi yake kuongoza taifa, kuwaongoza wananchi na kuwaletea maendeleo na maslahi pale inapoona maendeleo na maslahi yanatakikana ndani ya nchi. Mtanivumilia? Ehe. Bunge ni muhimili mwingine huo wa pili. Kazi ya bunge ni kutunga sheria na kutafsiri, ni kutunga sheria na kupitisha sheria huko bungeni. Lakini wabunge waliopo ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wenyewe ni wawakilishi wetu sisi wananchi tuliowachagua tukawapeleka kule tuwaeleze kero zetu. Lakini kuna muhimili mwingine unaitwa mahakama. Mahakama kazi yake kutafsiri sheria iliyotungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kama serikali imeona kuna jambo lina manufaa kwa taifa lake, kwa nchi yake, lile jambo ikatumia demokrasia nzuri kubwa, pana, hekima na busara, kwamba serikali isijichukulie maamuzi yenyewe mkononi moja kwa moja. Ikaona hapana, si mnajua demokrasia jamani, hatuelewi demokrasia. Nataka kuijua demokrasia ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'an, wa idh qala rabbuka lil malaika, kumbuka Mola wako alipoambia malaika, inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nataka niweke katika ardhi mtawala. Mola Mungu aliyetuumba wote na vilivyomo. Angalia Mungu mkubwa, yeye sifa yake, idha arada Allahu shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Mungu akitaka jambo siasema kuwa na linakuwa. Wewe kuwa hai utakuwa hai, kufa utakufa, kuwa mgonjwa unakuwa mgonjwa. Lete kimbunga, bomoa majumba, bomoa, lete gharika, watu wa gharika, lete ajali. Mungu sifa yake akitaka jambo anasema kuwa na linakuwa. Lakini pamoja na uwezo wake katumia demokrasia kuwashauri malaika wake aliowaumba yeye mwenyewe. Angalia demokrasia ndani ya Qur'an. Nataka niweke katika ardhi mtawala. Malaika wakasema, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Mungu vipi? Mola wetu vipi? Unataka kuumba kuweka watu katika ardhi watakaokuja kumwaga damu? Una haja gani ya kuwaweka watu hao? Sisi tupo, tunakuabudu, tunakutukuza, achana nalo Mungu hilo. Hapo Mungu alikuwa anawaambia amuumbe Adamu amlete ardhini. Demokrasia sio demokrasia? Kwani Mungu alishindwa kufanya? Lakini Mungu alitumia hekima na busara. Alipoona malaika wamegoma, akawaambia inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua msiyajua. Akamupeleka Adamu, allama Adama al-asmaa kulla, Adamu akafundishwa majina yote. Akaambiwa malaika, ambiuni bi asma'i haula, nielezeni, nipani habari majina ya vitu hivi mnajua? Wakashindwa. Adamu akataja. Ndio maana leo mti unaita mti, Nyumba unaita nyumba, ng'ombe ng'ombe, haya majina umpata wapi? Kuku, kondoo, eh? Kafundishwa mwanadamu majina yale, malaika walishindwa. Demokrasia Mungu angeamua kufanya, lakini akapeleka kwa malaika kwanza ushauri. Kwa hiyo serikali ikiona kuna jambo lina maslahi na taifa na watu wa taifa hili, demokrasia ikalipeleka jambo lile bungeni, bunge likapitisha, likaona mswada huu wa uwekezaji mathalan wa DP World unafaa kwa maslahi ya taifa, na tunaelewa sheria inasema almaslahatu al-amma tukaddamu min almaslahati al-khassa, maslahi ya watu wote yanatangulizwa kuliko ni maslahi ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo piga kelele zako kama mlikuwa mnanufaika nyinyi kikundi cha watu au dhehebu fulani, hapana, msaada huu unatakiwa unufaike watu wote. Almaslahatu al-amma tukaddamu min almaslahati al-khassa, maslahi ya watu wote kwanza yanatangulizwa mbele kuliko ni maslahi ya mtu binafsi mmoja mmoja. Ndio sheria inasema hivyo. Sasa bunge likiona mswada unafaa likapitisha, na limepitisha, wamejitokeza baadhi ya watu wakapinga, ukaenda mahakamani, mahakama ukaenda kuishtaki serikali, ukashindwa kesi. Tayari mihimili mitatu hii imeliona jambo hili lafaa lipitishwe na lifanyike kwa maslahi ya taifa na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo mimi Sheikh Mustafa na vikaragosi wangu wengine tutoe waraka na tusambaze kwenye nyumba zetu za ibada kupinga. Sisi kina nani? Katiba yetu ya nchi, je, inatutambua sisi tuna uwezo wa kupitisha kitu, mkataba au kutopitisha? Wameelezwa pale viongozi wa dini au dhehebu la dini au kundi au baraza la ulamaa au baraza la maskofu TEC au CCT au CPCT. Wapi? Viongozi wenzangu wa dini, tushike yanayotuhusu, yale yasiyotuhusu tuyoache, hata kama yalikuwa yana maslahi yetu binafsi, tung'ate jiwe tu, tuvumilie, kwa sababu maslahi ya watu wote yanatangulizwa kulikoni maslahi ya kikundi maalumu au mtu mmoja mmoja. Haya mawaraka haya tunayoandika andika isiyokuwa na afya ni fitna, yanagawa taifa letu. Waumini, kuweni makini na viongozi wa dini sisi, kwa sababu kwanza unapoanza kuwahusia watu, anza kujihusia wewe. Hey, mi binadamu nisije nimesimama katika mimbari nikakuamrisha jambo lisilofaa ukafuata. La ta'ata almakhluqi fi ma'siyati alkhaliqi. Tahadharini, hakuna kumtii kiumbe. Mimi si kiumbe kama nyinyi. Kama huyo kiumbe akitaka kumwasi muumba, hakuna kumtii. Si Luqman bwana, si aliambiwa na Mungu ala tamshi fil ardi marha innaka lan tablugha aljibala tula. Sio, usitembee katika ardhi kwa kudundia kibri, jeuri. Wewe huwezi ukafikia, huwezi ukaitoboa ardhi kwa kudundika kwako, wala huwezi ukafikia urefu wa kilele cha mlima, huwezi. Wewe nani bwana? Aliambiwa watii wazazi wako, waheshimu. Kiongozi wa dini ni mzazi, ni sawa na mzazi. Waheshimu wazazi wako. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa qul lahuma qawlan karima. Endapo watakuforce na kukuamrisha wazazi wako, pamoja na kuwaheshimu na kuwatii, wakakuamrisha kunishirikisha mimi Mwenyezi Mungu na jambo ambalo silo, hapo Luqman usiwatii. Usiwatii, kwa sababu utakuwa umemtii kiumbe anataka kumwasi Mungu. Lakini solution ni nini?
Mwambie maneno mazuri ya sawa sawa, usimwambie wewe baba mpumbavu nini, mama achana na mimi, acha ujinga. Usimwambie maneno hayo. Mwambie mamangu, hili sio zuri, sio zuri. Baba, hapana, hili tunamkosea Mungu. Mnasihi vizuri. Sijui tunaelewana. Narudia kusema, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi ya watu wote. Mtu asijifanye wao kwamba wao ndio wakisema jambo lazima liwe na wakikataza jambo lazima lisiwe. Upumbavu huu usiwepo. Ndio maana nikatangulia kusema wote tu wa Tanzania asilia. Ar-ra'sul majruh min asbabi akhta'i lisan, kichwa kilichojeruhiwa, sababu ya kujeruhiwa ni makosa yaliyosababishwa na ulimi. Ulimi uliponza kichwa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Qulu jami'an nastaghfirullah.